James, nilichokuwa nakiongea ndani hakina maana mpaka umeamua kutoka ndani unakuja hapa nje tena unachezea simu. James, hivi kwa nini kila siku ni wewe tu? Yaani kila siku kesi ni za kwako. James anatembea na mke wangu. Mara leo huku, kesho kule. James amefumaniwa. Kwa nini mume wangu unanitia aibu? Eti kwani mimi sitoshi? Kila siku kesi ni za kukopa nyumbani. Mboni mkanye mumeo anatembea na mke wangu. Kwa nini lakini? Mbona hukuwa hivyo hapo kabla? Nimekukosea nini mpaka unaamua kuniadhibu hivi? Kwa nini lakini? James, nakuomba tafadhali, badilika. Nakuomba kama mkeo halali. Kwani unakosa nini kwangu? Mbona najihisi hata mimi pia ninacho ambacho unafuata nje. Kama ningekuwa sina usingekubali kunioa.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Umri wangu mimi na masuala ya ndoa wapi kwa wapi? Mbona unataka kunikomaza angali mimi bado mdogo? Mimi sina cha kukushauri wewe. Unaweza kuondoka zako, siwezi kukushauri chochote kuhusu ndoa mimi. Bora hata ungemwambia mama, lakini sio mimi. Mimi sijafikia huko hata kidogo. Mimi na ndoa wapi kwa wapi? We vipi? Wewe ndoa umeitaka mwenyewe. Kapambane na ndoa yako huko, lakini sio unakuja kunishirikisha mimi. Nikusaidie kitu gani? Leo ndo nimeamini kama dada Mboni siku hizi akili zake hazipo sawa hata kidogo. Eti mimi ni wa kunifuata kunaomba ushauri kuhusu ndoa yake. Ambiwa anifuata mimi nimpe ushauri kuhusu ndoa yake, eti yeye na mumewe siku hizi hawako sawa. Kwa umri wangu huu nilokuwa nao mimi namshauri kitu gani? Naanzia wapi labda kumshauri yeye kuhusu ndoa yake? Umri wangu mimi ni mdogo, sijafikia vitu kama hivyo. Mimi sikumshauri chochote. Zaidi tu kumwambia mimi sikwambii chochote kuhusu hiko, muone mama au kaa na watu wazima, lakini sio kwa mtu kama mimi, mimi bado mdogo.
Sikiliza, Mboni asikuchanganye akili yako. Mboni ni mfamaji, haishi kutapatapa. Na siku zote mgagaa na upwa hali wali mkavu, lakini yeye atakula wali mkavu, maana hatafanikiwa.
Ni kweli mama, ila kumbuka yule ni mwanao.
We tena nisije nikaisikie kauli hata siku moja, umesikia? Kwa hiyo kilichokutoa huko ni kuja kunifundisha mimi namna ya kumlea Mboni, si ndio? Wewe umekuwa jaji wa ndoa za watu.
Ah, mama, tusifikie huko. Basi naomba nisikilize.
Kwa nini usimwache mwenyewe akahangaika na ndoa yake?
Unajua Mboni ni mtoto wa kike.
Nitakumwagia chai paka mkubwa wewe. Tena ukome, ukija hapa uje na adabu zako zote na ukome kama ulivyokoma kwenye titi la mama yako. Na kamwambie na huyo mwenzio.
Mama. Mama. Shikamoo mama. Sawa mama, ila naomba tuingie ndani tuongee.
Kwani tukizungumza hapa hatuelewani? Halitaisha wala sitakuelewa.
Mama, mimi maisha ndo amenishinda.
Sasa kama maisha ya ndoa yamekushinda mimi nikusaidieje?
Nataka kudai talaka yangu.
Unataka kudai talaka? Na ukishadai talaka enda wapi shoga yangu? Mimi mwenyewe sikutaki.
Mama.
Shamsha. Hebu geuka nenda kwako.
Hapana mama.
Sitaki kusikia mama, nenda, nenda kwa mumeo, nenda. Haya.
Mume wangu unaenda wapi?
Ha? Yaani unaniuliza mimi naenda wapi? Wewe
Lakini wewe ni mume wangu.
hata kama ni mume wako, lakini hustahili kuniuliza mimi naenda wapi. Mtoto wa kiume ananiuliza mimi naenda wapi kweli? Una akili kweli wewe?
James, mume wangu, unifanyie haki.
Ni haki gani ambayo nataka nikutendee wewe? Na ihalikuwa kwamba duniani ni sheria tu, haki iko mbinguni. Unakula, unavaa, unalala. Nini unachokihitaji tena?
Kwa hiyo unajihisi uko sahihi sana.
Sijui mahitaji gani mengine ambayo unahitaji wewe. Ni mahitaji ambayo ni sahihi ya kwako.
James, hata kwetu nilikuwa ninakula, ninavaa, ninalala. Lakini hapa sijafuata hayo. Kipi kimekufanya unitoe kwetu uje uniweke hapa?
Labda nikwambie kitu ambacho nilichokutoa kwenu ni kuja kunisaidia tu kazi hapa ndani. Kunifulia, kupika. Basi.
Kwa hiyo sina haki kama mke.
Sikiliza. Siku nyingine naomba usirudie hiyo kauli yako. Ukiona umechoka, fungasha virago vyako nenda kwenu. Njia nyeupe. Si umenielewa? Na usije ukarudia tena kuniuliza mimi nenda wapi. Nadhani umenielewa. Unajua nini mwanangu Godo? Mambo yamekuwa magumu kweli yani najua. Sasa hivi watu wenyewe mashamba hanunui. Yaani mpaka hii kazi ya udalali naona kama haina issue.
Kinachohitajika tu kuwa mvumilivu. Maisha yanajulikana kila pande ni magumu. Na kuna kupata na kukosa.
Unajua nyumbani sijaacha chochote. Mpaka sasa hivi sijajua shemeji yako wanakula nini huko.
Maisha ni kusaidiana rafiki yangu. Mimi nitakusaidia na chochote. Ila utambue mla vya watu nayo vyake huliwa.
Unamaanisha nini?
Mimi nakusaidia ila tu ujue rafiki yangu, mla vya watu na vyake huliwa. Ila ipo siku utatambua tu.
Sikia mwanangu. Kama vipi wewe hela mimi nikopesha, afu mimi nitakuja kukulipa hela yako.
Hilo halina shida. Mimi nitakupa. Ila ujue kabisa. Rafiki yangu, mla vya watu na vyake pia huliwa.
Shaanza maneno yako.
Sasa mbona umekuwa mnyonge? Na maana hutaki au?
Twende bwana ukanipe hiyo hela. Maana ushaanza kuleta mambo.
Nimekuleta huku tu yaongelee huku. Kule na mgeni wangu sitaki ayasikie haya. Kilichokuleta.
Mama, toka jana sijatia chochote kitu tumboni mwangu. Na mume wangu ameondoka asubuhi hajaniachia hata 10. Tafadhali mama, kama una kitu chochote naomba unistiri mwanao.
Wewe, mbona sio mvumilivu katika ndoa yako wewe? Ina maana wakati unaolewa hukujua kama kuna siku mume wangu atakosa. Hujajua hayo kwa kuna kupata na kukosa. Sasa leti mama, tangu jana sijatia kitu chochote tumboni kwangu. Sasa sikiliza, sitaki kukuona. Geuka nyuma, mguu mosi, mguu pili kwako. Kavumilie maisha yako, alafu nisikuone kwenye vibanda hodi. Kila mahali unaenda kuomba chakula wewe, alafu ukija kwangu uwe na adabu zote, pumbavu.
Mama.
Shikamoo mama. Sawa mama, ila naomba tuingie ndani tuongee.
Kwani tukizungumza hapa hatuelewani? Halitaisha wala sitakuelewa.
Mama, mimi maisha ndo amenishinda.
Sasa kama maisha ya ndoa yamekushinda mimi nikusaidieje?
Nataka kudai talaka yangu.
Unataka kudai talaka? Na ukisha dai talaka enda wapi shoga yangu? Mimi mwenyewe sikutaki.
Mama.
Sha. Hebu geuka nenda kwako. Sitaki kusikia mama, nenda, nenda kwa mumeo, nenda. Haya. Nimekuleta huku tu yaongelee huku. Kule na mgeni wangu sitaki ayasikie haya. Kilichokuleta?
Mama, toka jana sijatia chochote kitu tumboni mwangu. Na mume wangu ameondoka asubuhi hajaniachia hata 10. Tafadhali mama, kama una kitu chochote naomba unistiri mwanao.
Wewe, mbona sio mvumilivu katika ndoa yako wewe? Ina maana wakati unaolewa hukujua kama kuna siku mume wangu atakosa. Hujajua hayo kuwa kuna kupata na kukosa. Sasa leti mama, tangu jana sijatia kitu chochote tumboni kwangu. Sasa sikiliza. Sitaki kukuona. Geuka nyuma, mguu mosi, mguu pili kwako. Kavumilie maisha yako alafu nisikuone kwenye vibanda hodi. Kila mahali unaenda kuomba chakula wewe, alafu ukija kwangu uwe na adabu zote, pumbavu.
Suzi rafiki yangu, asante sana kwa pesa ulionipatia. Umenifaa sana leo.
Pole sana. Kwani na mama yako mna ugomvi gani?
Natamani ningejua wapi nimekosea. Huenda yote haya yangekuwa yameshaisha, ningemwombaga msamaha. Lakini mpaka hapa ninapoongea sijui nimemkosea nini mama yangu. Na shida inakuwa pale ninapoongea kuhusu ndoa yangu, Suzi.
Pole sana shoga yangu. Hello baby. Poa. Niko pale pale uliponiacha. Nipo na shoga yangu. Haya sawa, utanikuta hapa hapa. Haya poa. Shemeji yako anataka kuja.
Sawa basi, wacha mimi niwahi nyumbani. Huenda mume wangu amesharudi.
Haya sawa. Haya poa, bye.
Ah, poa.
Shemeji, unajua siku hizi dada yangu hana raha kabisa. Yaani hana furaha hata kidogo. Kila muda yeye ni mtu wa huzuni, ni mtu wa mawazo. Na hii yote hii anadai inasababishwa na wewe. Na isitoshe pia mji mzima huu unajua kama shemeji wewe ni malaya. Ni kitu ambacho dada yangu hakipendi hata kidogo.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Ulishawahi kuja ukamkuta dadako ananyanyasika pale?
Mimi sijakukuta, ila yeye ndo ameniambia mimi.
Kwa hiyo yeye ameamua kukufuata wewe, sawa, na kueleleza matatizo yake ili wewe uje uniambie mimi. Unajua wewe ni mdogo sana. Hustahili kabisa kuja kuniletea hayo maneno. Yaani yeye angetakiwa atafute makungwi wake, sio wewe. Ndio aje aniletee hizo habari. Halafu kama umalaya nayo kwangu mimi wala hauwahusu. Haukuhusu wewe wala wewe. Si umeshanielewa? Kama unaona dadako anafaidi, basi nimwache uje ukae wewe, kwa sababu sheria ya dini inaniruhusu, wote ni wake zangu.
Shemeji!
Mama, kiukweli shemeji amenidharau sana. Yaani kiufupi nimeumia tena sana mama, kwa sababu haiwezekani mimi mtoto wa kiume kunitukana matusi kama yale mama.
Ndio ukome. Umezidi kiherehere mtoto wa kiume. Wewe umekuwa jaji wa ndoa. Si nilishakwambia ndoa yao waachie ndoa yao wenyewe. Wewe kinachokupeleka ni nini? Kila siku kiherehere kiherehere yamekukuta. Na angekuwa na matusi ya akiba pia angekutukana.
Lakini mama, mbona kila kitu unawatetea?
Lakini nini? Mimi siwatetei wao, ila natetea ndoa ya dada yako. Wewe ndio unayetaka kuivunja ndoa ya dada yako. Kila siku uko huko, kila siku uko huko, mwangalie kwanza. Hivi na hivyo vinywele vyako unajua unaweza ukasuluhisha ndoa ya mtu wewe. Vijinywele jione kwanza ulivyo. Mwangalie kwanza. Na sijui hivi kwa nini hajakupiga?
Ndio kama hivyo nilivyokueleza.
Yaani tuseme mpenzi wangu, hivyo tu ndivyo vinakusababisha unakuwa mnyonge.
Kwa sababu mimi wewe nakupendea pesa. Na sasa hivi sikufichi bibi umekuwa baili, baili kweli. Wewe umeniahidi unanipa pesa kila siku. Umeniahidi mavazi. Umeniahidi viatu. Umeona? Sasa sikuelewi sasa hivi naona ubaili umezidi sana.
Basi mpenzi wangu, unajua wakati mwingine mambo yanabana, lakini sasa hivi nina mpango wa kuuza kiwanja changu pale Mwele na shamba kule Mbambakofi. Nitakavyokuwa tayari, mimi nitakupa pesa. Chochote unachokitaka unitimizie tu ile mahitaji yangu. Si unajua tena mimi kwako yani sipindui. Yaani kikukosa wewe mimi naumia sana.
Msaada wako ndio kukupenda kwako.
Yaani mtoto aniumiza wewe. Maana kwa sababu tunapokuwa kiwanjani, kiwanja unakitawala vizuri sana. Twende basi nyumbani wewe. Twende tuka.
Yaani mama, kitu ambacho mimi nimekuitia hapa nataka uniambie kwamba kwa nini umeamua kuuza ile shamba? Na ni kitu gani ambacho kichokufanya mpaka ukachukua uamuzi wa kwenda kuuza shamba bila mimi kunishirikisha?
Yaani mimi nikiuza shamba wewe nakasirika mwanangu. Ile shamba si mali yangu.
Mama, hata kama mali ya mume wako, kumbuka kwamba na mimi ndo nimeachiwa urithi. Mimi ndo natakiwa nikuangalie wewe. Na kwa nini unafanya maamuzi bila mimi kunishirikisha mwanao?
Yaani unataka kwani hata nikinunua chupi ya ndani pia mwanangu nikwambie. Mimi sina uwezo wa kutumia ile mali au sijitambui?
Mama, pesa ulizouza shamba ni nyingi. Najua yani sijaona hata mabadiliko ya ndani.
Kelele, wataka mabadiliko gani? Ninunue gari au ninunue nini? Wewe uliza kwa utaratibu nikueleze mali imeenda wapi. Nimekula mimi mama yako kama mali yako.
Sasa basi, nigee basi na mimi hata hizo hela zilizobaki.
Umri niliokuwa nao nikichukua pesa lazima nizitumie. Nijaze mwili wangu na kuwekea nini kwanza kwa mfano. Wewe kijana naye tafuta. Ile ni mali ya urithi.
Mama, hata kama nimeikuta, lakini kumbuka mimi ndo mwangalizi wa kila kitu.
Wewe mtoto sasa naona nakufungia. Unataka uone kila siku kijana wewe sitaki nakwambia usi.
Mama bana, mimi yaani mama, mimi nimeshachoka. Nikwambia ukweli, unakaza kuniambia mambo yako ya ajabu. Mimi nachotaka nijue hela zimeenda wapi.
Ila ukija ukirudi pesa pesa pesa. Wewe ndio umemuua babako ili upate pesa zako. Ile ni mali yako kwa taarifa yako. Wewe mtoto tu nimekuzaa huwezi kumiliki.
Mimi nachotaka nijue hela zimeenda wapi.
Wewe Kivyele.
Nipe maneno.
Dada, nimepata mtoto. Mtoto aliokwenda shule. Mtoto nakwambia kashieneza sekta zote. Mtoto ni mzuri huyo. Mtoto anaweza kazi dada. Maana alikuwa na bustani haina mwagiliaji, mtoto anayemwagilia kutwa mara tatu.
Usiniambie shoga yangu.
Yaani siku zote natafuta, lakini leo nimefika na anachotaka ninampa. Yaani akitaka hivi natoa, akitaka hivi natoa, na mali zangu zote nampa. Namwambia wala usiseme. Shika mtoto utumie.
Umembana.
Nimembana vizuri na mali zote za urithi wa mume wangu nataka mtoto azile. Nitauza mpaka mashamba na viwanja. Lakini yule mtoto asibanduke hapa alipo.
Shoga yangu hadi unajiuliza uzee wafuata nini sasa?
Jamani, kama ungekuwa na rufato hey, sitaki bwana.
Sasa subiri nikupashe shoga yangu. Nimepata kijana mpya, kijana mdogo. Shoga yangu wa kwangu mimi ni fundi. Huyo mtoto ni fundi. Kwanza mimi kashanimaliza. Alafu sitakuonyesha hata siku hii.
Hata mimi kivyere.
Wewe.
Wewe ukivyere shoga, tunaambiana mambo yetu, hata kunionyesha.
Sikuonyeshi.
Akiingia kwenye 18 zangu.
Hakika kwako hawezi kuingia. Yaani nina uhakika 100% kwa 100. Yaani kama zinaongezwa basi mimi ningeziongeza. Hawezi kufika kwako. Shogangu kijana anachotaka nampa. Mtoto yuko vizuri. Ama kweli Waswahili wamesema mtoto kwa mama yake. Lakini mtoto wa mwenzio mkubwa Sasa huyo siku akisema pita kwako, yule wamfukuza kweupe.
mwenzio. Ya ukweli ya.
Ala, wamfukuza kweupe, wamfukuza.
Ni sawa, lakini kila mmoja anaona kazi yake ni nzuri kuliko ya mwenzake. Lakini sasa mimi ninavyokusifu mimi dada, nina uhakika 100% mtoto huyo nakwambia anachacharika kama ni kiwanja anakitawala. Yaani ukimweka beki sawa, ukimweka senta sawa.
Jamani.
James mwanangu, mke wako amekuja kulalamika hapa siku hizi, anasema umebadilika. Kwanza unachelewa kurudi kwenye safari zako, halafu nasikia hapa mitaani eti una wanawake chungu nzima.
Hivi mama, kwa nini unapenda kumsikiliza sana Mboni? Mboni vitu vingine anavyoongea sio vya ukweli. Eh? Mboni kwa nini anapenda kuzusha zusha mambo ambayo sio ya msingi? Yeye inamhusu nini sasa?
Mwanangu, elewa yule ni mke wako wa ndoa. Mbona mambo mengine anavumilia, lakini haya yamemkera mpaka kaleta kwangu. Utafanya hivyo mpaka lini? Unajua wanawake sasa hivi ni wengi, tena ni viruka njia, wala sio kwa na msimamo. Na wanawake kila siku wanazaliwa, kuna weupe, kuna weusi, kuna wembamba, kuna wanene. Lakini mbona we huridhiki, unatongoza watu wazima kama mimi? Mwanangu, hebu jirekebishe.
Yaani mama, ningekuwa na mtu wa maana sana. Wakati Mboni anakuletea malalamiko ungemwambia ngoja tumsubiri na yeye mume wako arudi ili tukae tuongee, uangalie neno la huyu na lipi ambalo ni ukweli. Mboni ni mchonganishi. Mboni anapenda kunifuatilia kwa vineno vidogo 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 vidogo, afu hata sijui kwa nini. Anaongea masuala ya wanawake. Mimi wengine ni wateja wangu. Eh? Kwani anashindwa kunielewa? Yeye atabaki kuwa mwanamke tu wa ndani. Asubiri mimi nikimhudumia, ale, avae, alale. Mimi acha nihangaike. Kwa hiyo mimi kuhangaika kwangu ndo kumekuwa solution ambayo naonekana mimi kama malaya sasa, si ndio?
James, James mwanangu, yaani wateja wako ni wanawake watupu? Mbona mambo mengine halalamiki? Au akiona wateja wa kiume mbona halalamiki? Kila mwanamke ni mteja wako. Hebu jirekebishe baba. Sasa hivi kuna maradhi mengi ujue. Mimi nakutegemea wewe, alafu ukifanya vitu vya ovyo unaniumiza.
Mboni ana akili ndogo sana. Si umeshanielewa? Yaani yeye baada ya kuangalia tufanye sisi maisha tuende vipi, eh? Ana kazi kufuatilia vitu ambavyo havina hata msingi katika maisha. Yeye ndo kukaa wa kuniambia kwamba bwana mume wangu tufanye hiki, mume wangu tufanye hiki. Yeye ana kazi ya kushika vitu vingine kabisa ambavyo havina faida. Yeye anamhusu nini? Eh? Yeye anamhusu nini haya? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa mtu unaangalia tu unanyamaza tu. Mbona mama wewe umechukua shamba umeenda kuuza, eh? Umekuja kumpa mtu hela ambaye hatuna hata undugu naye.
Umeanza eh?
Ah.
Umeanza?
Sio nimeanza naongea.
Waanza kurudia yale maneno. Ondoka, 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 usiletee mambo yako ya ajabu ajabu.
Ah.
Wataka kunipanda kichwani sasa. Nakwambia kesi yako aliyoleta mke wako unaleta habari ya shamba. Haya mambo ya shamba tangu juzi mpaka leo bado unayo. Ondoka nakwambia, sije kakutia kibao bure. Toka hapa. Shamba, shamba, shamba. Umeanza kulilima wewe?
Sawa. Mimi naondoka.
Anaenda eh.
Mimi najua kimekuuma. Ni ukweli.
Mtoto wewe. Hey.
Haki ya Mungu. Ah, wewe kiboko. Wewe. Ah. Ila unajua nini mwanangu? Kusema ukweli, wewe mwenzangu, wewe bwana umezidi. Unapenda sana kulelewa.
Sasa mimi lengo langu nataka wale watu wazima, wale wenye kazi zao. Mimi yani nataka kuvaa, kula, kulala pazuri. Ndio lengo langu.
Yaani mimi najua wewe kwa sababu ndio maana kazi hutaki kufanya. Ushazoea mtelemko. Wenyewe wanaita kamseleleko. Alafu unajua nini? Kuwa kama mimi. Mwenzio mimi siangalii. Bibi twende. Mama sijui twende. Watoto sijui wasichana wasichana twende. Hivyo
Sasa wewe lengo la kina mama ni kulelewa. Yaani wewe unachotaka unapewa, unachotaka unapewa. Sasa wewe hivi vitoto vidogo vidogo hivi ni usumbufu.
wazee bwana anajua kulea.
Wewe unaona mimi nikiwapenda wewe ufanye mimi mjinga?
Sasa mwenzangu umezidi.
Sio nimezidi.
Yaani wewe wazee. Kuwa kama mimi.
Sasa
Uangalii bibi, mama, mtoto wote.
yaani mimi ndo fagio la chuma.
Damboni, najua unaumia na kitu ambacho kipo karibu yako na jinsi ya kutatua hauwezi. Kinachohitajika hapa ni wewe kuwa makini tu na wala si vinginevyo. Hivi unadhani kulia kwako wewe ndio mwisho wa tatizo au ndio kumaliza tatizo? Jibu lake si kweli. Hivi utajisikiaje siku kumjua mtu ambaye anasababisha tatizo hili, na ikiwa ni mtu wako wa karibu?
Asante mpenzi, katika siku ulizonifanyia kazi leo, kiwanja umekitawala vizuri sana. Umesikia?
Haina shida.
Basi usichoke kuja bwana, sio kama uhesabie siku leo unakuja kesho uje uje. Yaani nakwambia wewe utamaliza, nitauza urithi wote. Maisha yangu nitauza mtoto angalau uridhike. Bana kidogo hiki basi utachukua ukatumia. Ukimaliza basi unarudi. Sio ujisononeshe. Sitaki mimi upate tabu. Yaani ukiona zimekwisha, unakuja unachukua, unatumia, lakini ukija kwanza kabla ya pesa kwanza, kazi kwanza eti.
Wewe unajua unazingua Godo.
Vipi bwana? Kuna nini kwani?
Wewe mwanangu unakuwa msaliti Godo.
Niachie basi naumia basi.
Unajua nitakupasua, nitakupasua.
Niachie naumia basi.
Sikiza nikwambie, wewe kutembea na bi mkubwa wangu. Alafu mwanangu kishenzi unakuja unanisaliti mimi. Unatembea na bi mkubwa wangu Godo, nitakuumiza unajua.
Hebu sikia, niachie bwana, niachie. Sasa sikia nikwambie kitu.
Wewe utakuniambia nini? Wewe utakuniambia nini?
Sikia nikwambie kitu sasa. Sio bi mkubwa wako tu.
Utakuniambia nini?
Mama yako mkwe mpaka na mkeo.
Nasemaje wewe?
Kwa vipi? Sio unanishika kwani jambo hilo?
Godo.
Yaani sio mama, sio mkeo tu mpaka mama yako mkwe. Na hata wewe ungejisahau pia mimi ningeku. Wewe vipi wewe? Sasa unakuja unaniumiza, unanikaba, nini tatizo? Kwa hilo tu dogo. Tatizo dogo ndugu yangu, unaniminya, unaniminya. Unajua mwili kazi yake nini? Unajua mama yako anipendea nini? Sasa unaniminya hapo wewe. Yeye hata wewe mwenyewe ungejisahau.
Kilichokuacha ukahama hapa ndani ni nini? Na kwa umri wako uliokuwa nao huo ni wa kwenda kuishi geto wewe?
Mama, nahisi kama kila siku utakuwa naongea neno moja tu. Mimi ni mtoto wa kiume na umri wangu haurudi nyuma wala haubaki hapa hapa, unazidi kwenda mbele. Kuna wakati natakiwa ifikie mimi pia nijitegemee mwenyewe. Leo upo duniani, kesho haupo, nitaishi na nani? Natakiwa nijifunze maisha bado mapema.
Unasemaje wewe? Hivi kwa umri wako wewe ni wa kwenda kuishi geto kujitegemea? Hebu jiangalie ulivyo. Hivi ingekuwa unaishi hapa nyumbani chini ya uangalizi wa mama yako, ungenyoa vinywele kama hivyo? Au ndio ulihama hapa ndani kwenda kutafuta uhuni huko, ukafanya uhuni wote upitilize?
Hizi swaga tu bibi mkubwa.
Swaga
Yaani mapambo yani inamaanisha.
ndio maneno yenyewe ya kihuni ulioenda kujifunza huko mtaani. Kama ungekuwa hapa ndani usingeweza kunyoa hivyo vinywele vyako na hata uhuni wako usingeufanya kwa umri uliokuwa nao wewe.
Isiwe sababu basi nitaziondoa hizi nywele.
Alafu nani aliyekupa mamlaka ya wewe kumuita dada yako geto kwako, unakwenda kuharibu ndoa ya dada yako, unajifanya unamshauri?
Lakini lengo langu mimi si baya, na lengo zuri na dada. Dada anateseka sasa hivi, hana raha na ndoa yake, hana amani, kila muda ni mtu wa huzuni. Lakini dada anateseka eti mimi nikae tu kwa furaha dada anateseka? Mimi siwezi kitu kama hicho mama, sikuficha, kia Mungu nakwambia.
Kwa hiyo kilichokutoa hapa ndani kwenu ni kunyanyasika kwa dada yako kwenye ndoa yake. Si eti eh?
Hilo pia moja wapo, japokuwa sio hilo peke yake.
Kuna lipi jingine?
Umri wangu unaenda mbele, urudi nyuma. Kuna leo na kesho, leo upo duniani, kesho haupo, nitaishije?
Hapa nyumbani umekosa nini mwanangu? Kama mimi ni mama yako, nimekuweka hapa tumboni kwangu miezi 9 na ukanyonya titi langu miaka 2. Kafungashe virago vyako huko.
Ila leo nimeamua kukueleza ukweli wangu wa moyoni. Hivi una habari kwamba wazazi wako ndio walishiriki kifo cha mzazi wangu? Na pia isitoshe mali wakajibinafsisha. Na huyo mwanamke ambaye unaishi naye wewe ndio mwanamke wangu wa kwanza unaitwa Vyuka.
Wewe si ulijifanya mwongo sana? Mimi ukanieka, yani ukanieka bondi miaka yote mitatu hiyo. Mara leo uko hapa, mara leo hichi, mboni nitafanya hivi. Sasa nakwambia hivi. Nimeshapata mchumba, hivi karibuni naolewa. Sijakuja hapa eti kukuomba. Yaani hili nakupa tu kama taarifa kwamba unaponiona ukae mbali na mimi, yani hata kivuli changu usije ukakikanyaga. Sawa? Sasa usinishike tafadhali, yani ishia hapo hapo, usije kuwahi kufikiria hata kama ulishawahi kunishika. Yani sasa nisikilize, nimekupa hii ni taarifa, sikuombi wala sikufanyi nini. Tafadhali fanya kama hunijui. Yaani ninavyokuchukia wewe hapo, yani hata nikilala usiku nikikuota huwezi amini, naamka na tubu kwa Mungu. We Mungu, kwa nini nimemuota huyu? Ninakuchukia na sikupendi, sikutaki. We una kipi labda? Hebu niangalie, una hadhi na mimi wewe? Unayo hiyo hadhi? Kukustiri vile mara hapa leo unadaki hapa, kesho unadaki pale, kesho kutwa unadaki pale. Sasa nakwambia hivi, usije ukanikaribia hata mara moja. Yaani sahau kabisa kama ulishawahi kuonana na mimi. Kukustiri ndo ukajikuta.
Ila alivyokupata wewe akaniona mimi sina maana kabisa. Na mimi nikaamua kufanya vita baridi kutembea na mzazi wako. Na pia haitoshi nikatembea na mkeo na mamako mkwe. Ili umie kama nilivyoumia mimi ndani ya moyo wangu. Ila na imani kabisa mali zangu nitazipata kwa njia yoyote ile, hata ya kuua. Ila mtenda kitendewa anahisi kama kaonewa.
Nahisi hawa watoto kuna kitu wameanza kuelewa,
Sasa itakuwa nani ambaye ameanza kuwaelewesha?
hata mimi nashindwa kujua, kwa sababu ukizingatia hata huyu wa kiume kutoka kwake na kwenda kupanga huko mtaani, hii inanipa mashaka.
Ina maana ulikuwa ndo mpango wao, si ndio?
Nahisi japo sina hakika sana, kwani wewe hujawahi kumsikia hata mkeo hata akiongelea kwa mafumbo hivi?
Hapana, hajawahi kuniambia chochote. Yaani hapa kilichokuwepo ni lazima tuzime ngoma.
Wa kuizima ngoma hii ni nani?
Wa kuzima ngoma ni wewe.
Lakini huyu mwenzio kaendapi?
Yeye aliniaga amesema aenda kwa shangazi yake na atalala huko huko.
Analala huko huko.
Ndio.
Basi na mimi huu ni muda wangu, asio kuwepo na lake alipo. Mimi natangulia.
Kuchukia wewe. Na hata mimi mwenyewe nilijaribu kuchunguza, labda huenda kaa mama wewe sio mwanao kukuzaa, lakini majibu hakuna. Sio kweli. Chanzo kikubwa hasa.
Nahisi hawa watoto kuna kitu wameanza kuelewa,
Sasa itakuwa nani ambaye ameanza kuwaelewesha?
hata mimi nashindwa kujua, kwa sababu ukizingatia hata huyu wa kiume kutoka kwake na kwenda kupanga huko mtaani, hii inanipa mashaka.
Ina maana ulikuwa ndo mpango wao, si ndio?
Nahisi japo sina hakika sana, kwani wewe hujawahi kumsikia hata mkeo hata akiongelea kwa mafumbo hivi?
Hapana, hajawahi kuniambia chochote. Yaani hapa kilichokuwepo ni lazima tuzime ngoma.
Wa kuizima ngoma hii ni nani?
Wa kuzima ngoma ni wewe.
Lakini huyu mwenzio kaendapi?
Yeye aliniaga amesema aenda kwa shangazi yake na atalala huko huko.
Analala huko huko.
Ndio.
Basi na mimi huu ni muda wangu, asio kuwepo na lake alipo. Mimi natangulia.
Kweli mama ametukosea sana. Na hajatukosea sisi tu, bali amemkosea hadi Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho hata Mungu mwenyewe hakipendi. Nilijaribu kuvumilia lakini nimeshindwa. Nimeona zaidi ya mara mbili, tena ndani nyumbani kwetu. Kiukweli ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Mpaka muda huu nahisi hata akili yangu haiko sawa. Ni kosa kulileta kwako zimazima, lakini nimeona sisi hatuna baba wala hatuna mjomba. Kwa hivyo nakuomba dada yangu, jitahidi sana kulipokea.
Ndio aje aniletee hizo habari. Halafu kama umalaya nayo kwangu mimi wala hauwahusu. Haukuhusu wewe wala wewe. Si umeshanielewa? Kama unaona dadako anafaidi, basi nimwache uje ukae wewe, kwa sababu sheria ya dini inaniruhusu. Wote ni wake zangu.
Shemeji! Namboni.
Mama, kwa kumbe wewe ulikuwa unaniskandamiza vile kwenye ndoa yangu kwa sababu ulikuwa una sababu zako binafsi. Kwa mama ulikuwa unanichukia mimi binti yako kwa sababu ya James. Ulikuwa unatenda yale kunifanya kama mnyama. Kiukweli sina amani kabisa katika ndoa yangu. Najuta ni kwa nini niliolewa. Huenda ingekuwa bora tu ningekusubiri wewe. Samahani sana Gudu.
Mimi nimeshakusamehe kwa sababu wewe uliamua kuniweka benchi na mimi nikawa nakusubiri.
Na nafurahi kwa sababu uko hapa kwa ajili ya kuniliwaza.
Na mimi nakupenda sana. Na mimi sitakuacha. Nitakuwa na wewe daima.
Kweli?
Serious.
Natumai hivyo.
Mama, mimi nimeshaongea sana, nimechoka. Umeamua kunidhalilisha kiasi hiki. Alafu mimi naongea na wewe sasa unatoka nje. Maana yake nini sasa? Mimi nakuomba vipi wakati mimi nakwambia? Yaani umeamua kunidhalilisha mimi. Mtaani kote nadhalilika mimi. Uenda kutembea na mtoto mdogo yule. Yule si kama mdogo wangu tu. Alafu mimi nikiwa nikiongea masuala ya mashamba, unaona kama mimi vile sina akili. Unaona nakuonea. Kumbe hela ulikuwa unapeleka kule mtoto. Unamvalisha, unamlisha wewe. Ni kitu gani ambacho mama alikuwa unakosa mimi kwa mwanao? Nilikuwa nahangaika kwa ajili yako mama.
Nisamehe mwanangu, ni shetani tu amenipitia.
Mama, kwani umekosa wazee wenzio unakuja kutembea na mtoto, si mdogo wangu yule. Sasa angalia mama, umepata nini? Ni kitu gani ambacho umekipata? Unaopeleka hapo tu uzima wako mama. Mama umenikosea.
Umenikosea sana. Tena sana. Ila nitakacho kuja kukifanya, najua jamii itanichukia. Nisubiri.
Ndio kama hivyo nilivyokueleza.
Yaani tuseme mpenzi wangu, hivyo tu ndivyo nakusababisha unakuwa mnyonge.
Kwa sababu mimi wewe nakupendea pesa. Na sasa hivi sikufichi bibi, umekuwa baili, baili kweli. Wewe umeniahidi unanipa pesa kila siku. Umeniahidi mavazi. Umeniahidi viatu. Umeona? Sasa sikuelewi sasa hivi naona ubaili umezidi sana.
Basi mpenzi wangu, unajua wakati mwingine mambo yanabana, lakini sasa hivi nina mpango wa kuuza kiwanja changu pale Mwele na shamba kule Mbambakofi. Nitakavyokuwa tayari, mimi nitakupa pesa. Chochote unachokitaka unitimizie tu ile mahitaji yangu. Si unajua tena. Mimi kwako yani sipindui. Yaani kikukosa wewe mimi naumia sana.
Msaada wako ndio kukupenda kwako.
Yaani mtoto aniumiza wewe. Maana kwa sababu tunapokuwa kiwanjani, kiwanja unakitawala vizuri sana.
Ni koti nazalilika mimi. Uenda kutembea na mtoto mdogo yule. Yule si kama mdogo wangu tu. Alafu mimi nikiwa nikiongea masuala ya mashamba, unaona kama mimi vile sina akili. Naona nakuonea. Kumbe hela ulikuwa unapeleka kwa yule mtoto. Unamvalisha, unamlisha wewe. Ni kitu gani ambacho mama ulikuwa unakosa mimi kwa mwanao? Nilikuwa nahangaika kwa ajili yako mama.
Msamehe mwanangu, ni shetani tu amenipitia.
Mama, kwani umekosa wazee wenzio unakuja kutembea na mtoto, si mdogo wangu yule. Sasa angalia mama, umepata nini? Ni kitu gani ambacho umekipata? Unaopeleka hapo tu uzima wako mama. Mama, umenikosea. Umenikosea sana. Tena sana. Ila nitakacho kuja kukifanya, najua jamii itanichukia. Nisubiri.